Asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu tena katika siku ya leo. Tuko hapa Bukundi, Simiyu, na bado tunaweza tukafanya kipindi chetu cha Kaa Uweponi. Mungu ni mwaminifu. Ningeomba mchungaji ujitambulishe na uombe kwa kufungua kipindi chetu.
Asante. Mimi naitwa Mchungaji Amani Moyo.
Ndiyo.
Asante, naomba tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu. Baba yetu, asante kwa wakati huu mzuri tena. Ni wakati uliokubalika tena mbele zako tuwepo hapa. Baba yetu, ni mahali sahihi sisi kuwepo, ni mahali pazuri sisi kuwepo. Baba yetu, ninakushukuru kwa mkono wako ambao saa hizi umesimama katikati yetu. Naomba neema yako katika kipindi hiki Baba, nikukushukuru katika jina la Yesu. Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi namshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii hapa Bukundi na kwa ninyi ambao tuko pamoja katika kipindi chetu hiki, naamini kitu kitafanyika. Tumekuwa tunaendelea na masomo yetu, lakini leo ningetamani tujifunze juu ya kutafuta ufalme wa Mungu kwanza. Nini maana yake kutafuta ufalme wa Mungu kwanza? Tunaona Yesu aliongea na wanafunzi wake juu ya hili neno katika kitabu cha Mathayo 6:33. Mathayo 6:33. Kwa nini Yesu aliongea hili jambo? Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 6:33. Labda kwanza ningewatambulisha baadhi ya watu hapo. Kuna mama yetu hapa anaitwa
Magdalena Nestori.
Magdalena Nestori pamoja na baba hapa
Mimi naitwa Kariuki Martin Nzilu.
Kariuki Martin Nzilu. Amen. Hapo ndio tumefikia, tunalala hapo. Yeah. Basi Mungu awabariki sana. Na pale mama yetu naitwa
Naitwa Violet James.
Violet James. Na wewe mtoto unaitwa? Amesahau jina.
Majina.
Na wewe pale unaitwa
Elizabeth Ndolesi.
Elizabeth.
Ndolesi.
Na mama pale?
Joyce John.
Na yule pale
Zipora Martin Nzilu.
Zipora.
Martin Nzilu.
Zipora alikuwaga nani eti mchungaji?
Zipora.
Mke wa
Wa
Isaya.
sawa sawa. Nimelipenda hilo jina. Pale mama Christina unaitwa
Christina Doto.
Christina Doto. Na hapo
Monica Kariuki.
nani?
Monica Kariuki.
Monica Kariuki. Mke wangu anaitwa Monica. Na baba
Naitwa Lavigedes Mushombe.
nani?
Lavigedes Mushombe.
Amen. Na wewe?
Arena John.
Wewe tumetoka naye Arusha.
Lightness Mnene.
Lightness Mnene, ingawa yeye ni mwembamba. Na yule
Mariamu Musa.
Mariamu Musa. Basi nyinyi tutawakumbuka kila siku. Tutaka tukumbuke Bukundi, tunaangalia hapo. Basi tunaendelea na somo letu juu ya kutafuta ufalme wa Mungu kwanza. Tukisoma katika Mathayo 6:33, ni mambo ambayo ni muhimu sana kujifunza, maana unakuta watu wengine wanafahamu vifungu kichwani, lakini kina maana gani? Kina maana gani? Inakuwa ni ngumu kwao kuelewa. Anasema hivi, Mathayo 6:33. Neno linasema, Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Ni mambo gani anasema tutazidishiwa? Ukiangalia huku nyuma alianza mstari wa 19, Mathayo 6:19. Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba. Bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu, kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Basi baada ya hayo, ukiruka pale mpaka 25, anasema kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yetu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Suleimani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la haya. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho kutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi enyi wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema tule nini, tunywe nini, au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta. Mataifa huyatafuta. Mataifa ni wale ambao hawajaokoka, ndio wanahangaikia nile nini, nivae nini. Anasema kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bwana asifiwe. Mungu anajua mahitaji yako yote ulionayo. Wengi unakuta anaumiza kichwa, kwa nini haya maisha yangu yako hivi? Tunaambiwa kwamba watu wa mataifa ambao hawajaokoka ndio walitakiwa waumize kichwa kwamba hili mbona sina. Lakini Yesu anatupa chaguo, utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Kwa nini tuutafute ufalme wa Mungu kwanza? Sasa hilo lilitakiwa ndio liwe jambo la kufundishwa sana kwa watu. Ni kitu gani hiki cha thamani ambacho ukikitafuta hivi vingine vitakufukuzia uko wapi? Unaona, vitakufuatilia. Lakini unakuta wengi wanang'ang'ana kutafuta kwamba niwe na hiki, niwe na hiki ili na mimi nionekane. Lakini kuna kitu ambacho ukikitafuta hivi vingine vitakufuata. Ufalme wa Mungu kwanza. Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa ufalme wa Mungu ni nini ambao tunatakiwa tuutafute kwanza kabla ya vyovyote? Lakini nikikwambia weka tama orodha ya vitu ambavyo ulimuomba Mungu siku ya mwaka mpya, utashangaa hakuna hata kimoja ambacho ni cha ufalme wa Mungu. Mungu nisaidie mwaka huu nijenge nyumba nyingine, Mungu nipe hiki, Mungu nipe hiki, Mungu nipe hiki. Lakini akasema hivyo ni vya wapagani. Vya wapagani. Na kwa nini? Tuangalie pia wakati anatufundisha kusali. Nataka niwafundishe masomo ambayo utajua nini unatakiwa kuomba. Yesu alipotufundisha kusali ilikuwa ni Mathayo 6, si ndio? Anasema tukianzia ule mstari wa 7, Mathayo 6:7.
Anasema nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Kumbe na watu wa mataifa wao wanaomba, umeona? Lakini anasema msiwe kama wao. Wao wanaomba na namna yao wanaomba. Ukisikia kupayuka payuka sio kusema kwa nguvu kwamba ukiona napaza sauti unasema huyu anapayuka payuka. Yaani wanaongea lakini hawamjui Mungu wao, maneno yasiyo na maana. Kuna watu wengine Paulo aliwakuta wameandika kabisa kwa Mungu asiyejulikana. Mungu kama uko kokote tu unisikie, lakini sisi tunamjua Mungu wetu. Maana ya kuokoka ni kuzaliwa mara ya pili, kiumbe kipya. Unaona? Sasa wewe ambaye umeokoka lazima ujue ninapokwenda mbele za Mungu wangu, huyu Mungu ninayemwendea yukoje? Yesu akawa anatufundisha kusali. Akasema basi msifanane na hao. Mstari wa 6. Ya imeanza 7, 8. Anasema basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayoyahitaji kabla ninyi hamjamuomba. Hiyo ndio siri nyingine. Huyu Baba yetu kabla hujaomba chochote aishajua unahitaji nini. Katoto kama haka. Ni mtoto wa nani? Wa kwako. Hivi huyu atakwambia mama, naomba asubuhi uniandalie chai, mchana nitahitaji ugali, jioni kuna chakula nitahitaji. Ndivyo anafanyaga huyo? Hapana. Wewe ndio unafikiria leo watoto mchana watakula nini? Wenyewe vinacheza. Sasa lazima tumfananishe na Mungu wetu namna hiyo. Yeye anachohitaji asikae mbali na uwepo wa mama. Lazima kakienda huko porini kucheza, ugali mzuri ambao mama anauandaa hakata upata, kwa sababu tu kameenda mbali na uwepo wa mama. Lakini kumbe mtoto yeye kazi yake ni kuhakikisha niwe karibu na mama. Unaona? Lakini anayehangaika kwamba ale nini, avae nini, kengine kanarudi nguo zimechanika, wala kana mwanangu nguo zimechafuka sana. Ndivyo Mungu anavyotuangalia sisi. Unaona? Anasema basi msifanane nao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjaomba. Mimi wakati mwingine baada ya kulisoma hili andiko, kabla sijaomba, huwa namuuliza Mungu, niombe nini? Maana yeye anayajua mahitaji yetu kuliko sisi tunavyojua uhitaji wetu. Hivi leo Mungu, niombe nini? Siku ya leo, niombe nini? Lakini unakuta mtu anapeleka mahitaji, au wakati mwingine hata kama unaliona kweli shida ndio hii, Mungu sasa ninaombaje? Niombe vipi? Maana ukisoma Yakobo anasema mnaomba mpati kwa sababu hamjui, hamuombi. Hata mkiomba mnaomba kwa tamaa zenu wenyewe. Kwa hiyo ni vizuri sana ujue jinsi ya kuomba. Na Yesu alifundisha hii sala ambayo wote tunaifahamu vizuri. Anasema salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Kwa hiyo kumbe kitu ufalme ni cha muhimu sana. Na ukiangalia Yesu alikisisitiza sana juu ya ufalme, ufalme anarudia tu. Sasa huu ufalme ni nini? Na je, ndicho tunachokitafuta? Hitaji la kwanza ambalo Yesu alisema ufalme wako uje. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunapozungumza katika hiyo Mathayo, somo letu linasemaje? Kutafuta ufalme wa Mungu kwanza. Yesu anatufundisha kusali, anasema hitaji lako kubwa la kwanza, Ufalme wako Mungu nataka uje. Hilo ndilo hitaji lako la kwanza na la muhimu kwa mtu uliyeokoka. Badala ya kusema sina nguo, sijui sina hiki, sina leo hatujui tutakula nini, anasema sio mahitaji ya watoto wa ufalme.
Samahani, tunaruhusiwa kuuliza ukiona pale kuna kanani.
Kabisa hapa mjadala unaendelea vizuri kabisa. Uliza.
Katika mafundisho hayo unayotufundisha, kuna sehemu ambayo sasa mimi nimeanza kujiuliza kwamba kama Mungu anajua kile ninachokitaka na lakini sikipati.
Yeah.
Sasa ninataka nijifunze kwamba ni sehemu gani sasa labda tunakosea. Hapa nipo natamani mimi labda nipate labda hata ndege au basi.
Sawa.
Mungu anajua. Sasa kwa nini asinipe yeye? Nifanyeje ili sasa niweze kumpatia ili aweze kuachilia vile vitu?
Pale nyumbani kwako si una mashine ya kusaga?
Ndio. Ndio.
Kuna katoto kanaweza kakaja pale. Sema baba, na mimi nataka nisage mashine leo. Jinsi wanavyofanya hivi napenda sana. Kanatamani. Unaweza ukakapa kaendelee kuoperate ile mashine.
Hamna.
Kwa nini?
Si katoto.
Kuna vitu hatupati kwa Mungu kwa sababu ya utoto. Nasema mtu akiwa bado ni mtoto, ataelekezwa tu kwamba hiki acha, hiki chukua. Lakini akiwa mkubwa ana ufahamu mzuri, si utamwambia mtoto saidia hiki hapa, fanya hivi, hata kama una gari hebu kachukue kitu fulani kile.
Ndio.
Kwa hiyo ndicho kitu ambacho hata Mungu alipotuleta hapa duniani, kwanza kuna majukumu ambayo aliyaweka sisi tuyafanye. Alafu hayo majukumu ni lazima uyajue, ndio kutafuta nini? Ufalme wa Mungu. Tunaposema kutafuta ufalme wa Mungu ni kumwambia Mungu, ukisoma kwa chini hapa, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Sawa? Kuna mapenzi ya Mungu ambayo anataka. Unapopeleka mtoto shule unataka asome aende kiwango fulani. Imagine katoto kasema hapana, mimi nataka kwenda kuchunga mbuzi. Utafurahi? Mimi nataka kwenda kuchunga mbuzi, sitaki kwenda shule. Kamekomaa kabisa. Kanang'ang'ania wanaoenda kuchunga mbuzi. We kama baba unataka utakang'ang'aniza kaende shule. Sasa ndivyo wengi tumekuja hapa duniani, wengine wanang'ang'ania kuchunga mbuzi wakati kuna kitu Mungu amekuandalia. Ndio maana anasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Huko mbinguni Mungu kuna vitu ambavyo alikusudia sisi hapa duniani tuvifanye. Yaani kila mtu kuna kitu alimwandalia hapa duniani. Sasa wengi wanapofika hapa duniani wanajiona wao ni wajuaji, wanajua kila kitu. Unaona kwamba Mungu amenipa hiki kwa sababu ya hii, kwa sababu ya hii. Lakini kumbe ujijui ni wewe ni mpitaji hapa duniani. Ipo siku utaondoka, utarudi mbinguni. Sasa ukirudi mbinguni sijui utaeleza ulifanya nini. Ndio maana Yesu akasema mkitaka, yeye alijua nimekuja duniani hasa sifanyi chochote ila kile Baba anacho niambia. Wanamwambia tunataka kuua, anasema kuna muda wangu. Wanamwambia Petro mpaka wanafunzi wake, anambia wewe huwezi kufa msalabani wewe. Huwezi kufa msalabani. Wenyewe walijua ndio atakwenda kukamata ikulu. Akamwambia rudi nyuma shetani, huu kikwazo kwangu. Kwa hiyo kuna ushauri mwingine tunaweza tukapewa na wenzetu wa karibu na ndugu wa karibu, lakini kumbe Sio ushauri wa kimungu. Kwa hiyo Mungu hakupi unachotaka wewe, ila wewe unachotakiwa ni kuambia Mungu, mimi ndio hapa nimejikuta nina hema hapa duniani, unataka nikufanyie nini hapa duniani? Hilo ndilo hitaji kubwa sana kwenye maisha yako. Muulize Mungu. Ndio maana wakati anatufundisha kusali anasema salini hivi, ufalme wako uje. Tunaposema ufalme wa Mungu ni utawala wa Mungu. Mungu ndio atawale kwenye maisha yako, kwamba Mungu miliki kila kitu cha kwako, alafu unachokipenda ndicho nikifanya hapa duniani. Unaona, Yesu alikuja kwa ajili ya afanye nini? Afe kwa ajili yetu. Na wewe upo hapa, kuna kitu Mungu anataka kifanye. Jana nilitoa mfano wa huyu mchungaji. Si angeweza kukaa kule mjini? Maana watu wengine wanafikiri kula chips kuku kule mjini na kwenye stuli ndefu ndio mapenzi ya Mungu. Hiyo ni kwa raha zako. Lakini Mungu asema nataka watu wa Bukundi wachungwe. Haijalishi pamepauka kiasi gani, lakini amekuja yuko huko. Unaona? Amekuja na huku Bukundi wako, Mungu amewaandaa watu tayari, mmempokea. Kwa hiyo tayari hicho kwenye ufalme wa Mungu umefanya mapenzi yake. Au mimi ilipotakiwa kuja huku, kwa kweli kama ingekuwa ni kibinadamu tu, kimapenzi yangu, huku nisingekuja. Nije kutafuta nini? Chumvi? Nije kununua chumvi. Lakini ndani yangu nasikia wale watu wanahitaji kufarijiana, yani tukae tu tupige story, tuongee. Naweza nikaona siingizi chochote. Unajua kama ni watu wa kuwaombea, sio kwamba nimekosa. Gari liko chini, ilikuwa ninapiga honi, mi watu wamejipanga foleni wanasubiri kuombewa. Ni wa mjini, alafu mjini sijui wamezoeshwa vipi. Huwezi kumuombea hivi hivi bila sadaka. Yaani mwingine anakuambia sina sadaka nilikuwa. Naomba hapana, sisi tunaombea bure. Lakini wamejizoeza kwamba, kwa hiyo najua hata nikiombea watu wawili sikosi mkutano. Lakini wa Bukundi jamani, hata tu kuja ni shida. Unambembeleza mtu, jamani niko hapa nina upako umejaa kichwani mpaka mguuni, au mpaka tuuze mafuta ndio wale wauziwe mafuta kwamba haya sasa jamani. Ndivyo moyo wa mwanadamu ulivyo. Unakuta Mungu anataka kutusaidia. Kwa hiyo tunapozungumza kwamba tusali hivi, ufalme wa Mungu uje, ni kwamba niongozwe na Mungu, nitawaliwe na Mungu. Na wengi wanafikiri eti mapenzi ya Mungu ni mambo ya shwari shwari laini laini. Kuna wakati Mungu anakupitisha mahali pagumu. Tunamwona Yesu alipokuja kwa ajili ya msalaba. Asa ikiwezekana hiki kikombe kiniepuke. Mimi wakati nakuja huku, yani nilisema Mungu hapana. Kuna issue fulani, nina shughuli ninataka. Mungu akaniambia, si mimi ndio ninayekupanga. Sasa mimi nakwambia nenda kwanza kule. Alafu ukienda kule ya kwako nitashughulikia mimi. Sasa hiyo kwa wengine inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo cha kwanza jua Mungu anataka nini kwako. Unaona? Mungu anataka nini? Mapenzi ya Mungu ni ndio kuutafuta ufalme wa Mungu. Hivi Mungu umenileta hapa Bukundi, una kusudi gani? Unataka nikufanyie nini kwenye mazingira haya? Utakapogusa tu kile cha Mungu, utashangaa haya mengine yanaanza kujibiwa. Nilikuwa na daiwa kodi kwenye eneo ninalofanyia huduma. Ni hela kubwa. Sasa wakati na nikataka kuahirisha safari ya kuja huku, Ili nini nilipie lile eneo. Lakini Mungu akaniambia, hata mimi nilikuwa nadaiwa kodi. Nilipodaiwa kodi, nikamwambia Petro tufanyeje? Petro akasema hata mimi nashangaa. Nikamwambia kavue samaki, alafu samaki utakaovua hela zitatokea huko huko. Na mimi nikasema aha, samaki wako wapi Bukundi? Si kuna samaki huku jamani? Si ziwa Eyasi liko karibu hapa. Najua nikivua samaki kadhaa na tayari nishapata samaki wawili watatu hapa. Najua ishu yangu ya kodi iko tayari. Ni mambo ya kiimani. Ukienda kwa mahesabu ni ngumu sana. Unatoa, unagawanya, unazidisha, unajumlisha. No. Lakini Mungu alivyo mwaminifu, hata kabla sijafika huko nimeshangaa. Nimepata eneo jingine kubwa zaidi ya lile ninalokaa na kwa bei ya chini sana. Kwa hiyo nikitoka huku Bukundi na eneo langu la kufanyia ibada vizuri kabisa, tofauti na pale nilipokuwa.
Amina.
Amen.
Kwa kutii tu sauti ya kwenda Bukundi. Nikasema jamani, sasa tunakwenda hapana. Kuna Mungu anaanza, unajua anayewagusa watu kukusaidia wewe ni Mungu, sio ujanja wako. Au hizo shughuli unazozifanya unakuta zinakwenda vizuri. Kama ni biashara, wangapi wamefanya biashara lakini bado unakuta na sota tu. Kama ni shule, wangapi wamesoma lakini unakuta hana chochote cha maana. Kwa hiyo hapa Mungu anataka kutuonyesha kwamba yeye ndiye anayetufanikisha. Yaani sio kwamba eti una maisha hayo ulionayo kwa sababu una bidii sana au kwa sababu wewe ni mjanja sana. Yaani ukitaka watu wenye bidii wapo bwana, wana bidii hasa, lakini unashangaa ukisoma kwenye kitabu cha Mhubiri 9 anasemaje? Anasema mimi sizungumzii kwamba tusifanye bidii, yaani fanya bidii kwa nguvu zako zote. Kama ni kazi, chapa kwa nguvu zako zote, lakini usije ukafikiri hiyo bidii yako ndio itakufanya upendwe hapo. Kama ni huko ofisini, unaweza ukashangaa una bidii, ndio kwanza bosi anakuchukia, huyu naye ana kielele, wakati wewe unaonyesha bidii. Unaona?
Lakini sasa mtumishi, samahani, katika mazungumzo haya kwa sehemu hii mimi naona kwamba kumbe tatizo letu tunaenda kwa akili, hatuendi kwa kutii.
Yeah. Yeah.
Tunaenda kwa akili zetu, inaonekana sio watiifu, ndio maana mambo yanakuwa magumu.
Yeah.
Kwa somo lako hili.
Yeah. Sawa sawa kabisa. Kwa mchungaji, hebu tusomee hiyo wa
Mhubiri 9 mstari wa 10 anasema hivi: lolote mkono wako utakalopata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako zote, kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako wewe.
Unaona? Ukipewa kazi kufanya, fanya kwa nguvu zako zote. Maadamu umeamka asubuhi na hema, chochote utakachopata fursa kukifanya, kifanye kwa bidii sana. Tunaondoka hapo. Lakini usije ukafikiri katika bidii yako ndipo mambo yako yatakaa sawa. Kuna ukianzia ule mstari wa kwanza anasema, na kwa ajili ya hayo nikatia moyo wangu katika kutafuta tafuta haya ya kuwa wenye haki na wenye hekima pamoja na matendo yao yote wamo mkononi mwa Mungu, kwamba ni pendo au kwamba ni chuki. Mwanadamu hajui mambo yote yawapita, mambo yote yawatukia wote sawasawa. Kuna tukio moja kwake mwenye haki na kwake asiye haki, kwa mtu mwema na kwa mtu mwovu, kwa mtu aliye safi na kwa mtu asiye safi, kwake yeye atoaye kafara, kwake asiyetoa kafara. Kama alivyo huyo mwema, ndivyo alivyo mwenye dhambi, na yeye apaye na yeye aogopaye kiapo. Baa hilo ni katika mambo yote yanayofanyika chini ya jua, ya kuwa wote wanalo tukio moja. Naam, zaidi ya hayo, Mioyo ya wanadamu imejaa maovu na wazimu umo mioyoni mwao wakati walipo hai, na baadaye huenda kwa wafu. Kwa kuwa liko tumaini kwa yule aliyeambatana na wote walio hai. Maana ni afadhali mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa, kwa sababu walio hai no. Hapo nilikuwa naangalia neno moja ya kwamba hapa duniani usije ukasema, maana kuna watu wengine wanauliza maswali. Sasa mbona wa mataifa wanajenga magorofa? Mbona huyu anafanya hiki? Mbona huyu anafanya hiki? Kwa Mungu hivyo vitu wala havimsumbui, havina umuhimu wowote. Fanya kusudi Mungu aliyekuita. Kama amekuita kwa ajili ya kujenga magorofa, jenga sawa. Kama amekuita kwa ajili ya kusudi hili, fanya sawa. Kitu cha msingi, jua mapenzi ya Mungu ni nini katika maisha haya ya hapa duniani. Sawa. Kwa hiyo tufanye kwa bidii, tufanye, ila tujue hivi mapenzi. Hata labda umelima mpunga umevuna, Mungu lengo lako ni nini katika haya? Una kusudi gani? Sio kwamba hapendi maendeleo yako, anayapenda sana. Maana kadiri unapokuwa na mafanikio ndivyo kwenye ufalme wa Mungu utafanya mambo makubwa. Lakini usifanye kwa ajili ya plani zako tu. Namfahamu mmoja aliyesema, sasa nimepata hizi godown zote, nitavunja nijenge godown zingine. Mungu alimwambiaje? Pumbavu wewe. Hujui leo ninaitaka hiyo roho yako. Ana kuna vitu mtu unamiliki hapa duniani kama vile yani unaona ndio umefika, lakini hujui kwamba kuna siku utaondoka. Swali la kujiuliza, hivi nikiondoka hapa duniani, huko ninakoenda nimewekeza kiasi gani? Unaona, ndio maana ya utafuteni ufalme wa Mungu kwanza. Nina dili gani na Mungu kwenye haya maisha? Kuna kitu gani ambacho Mungu anataka nifanye? Kwa hiyo siku zote, hata kama una kabiashara kako, una kashughuli kako, cha kwanza, hivi Mungu, kupitia hii biashara yangu na kutukuzaje, nafanya nini kwako? Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa nilitaka kuangalia pia tujue ufalme wa Mungu. Hebu tuangalie Yesu aliuelezeaje ufalme wa Mungu. Mathayo 22. Mathayo 22. Hasa haya ndiyo mambo ya kuyatafuta sana kwenye maisha yako. Mathayo 22 anasema, kianzia ule mstari wa kwanza, 22, tuanzie moja. Yesu akajibu akawaambia tena mithali akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe harusi. Yaani ufalme wa Mungu unafananaje? Ni kama mtu aliyeandaa harusi, akawatuma watumwa wake wakawaite walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa kuja. Akatuma tena watu kwa wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa na vyote vimekuwa tayari, njooni harusini. Lakini hawakujali, wakaenda zao, mmoja shambani, mmoja kwenye biashara yake, kama watu wa Bukundi. Nao waliosalia wakawakamata watumwa wake, wakawatenda jeuri na kuwaua. Basi yule mfalme akaghadhibika, akapeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji wale, akauteketeza mji wao. Kisha akawaambia watumwa wake, harusi iko tayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili. Basi enendeni hata njia panda za barabara, na wote muonao waiteni harusini. Nasikia mchungaji alipita na gari akitangaza, jamani jamani, Wale watu wa Arusha wamekuja, njooni. Njooni, lakini wako wapi? Mimi nifikiri hakunaga watu, nimeenda pale, kumbe wako kibao. Hii dunia usilazimishe watu. Ndio mambo ya ufalme wa Mungu yanaonekana ya kipuuzi tu, yanaonekana sasa. Mpaka mwingine anasema sasa kama hapa kuna Mungu, mbona watu wachache? Ukienda kule watu wengi. Wingi sio sababu ya kwamba hapa mahali pana ufalme wa Mungu. Haiendi namna hiyo. Tuone huyu mfalme alialika watu, hakuna. Anasema basi enendeni hata njia panda za barabara muone, waiteni harusini. Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wale waliowaona, waovu kwa wema, harusi ikajaa wageni. Anasema lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Sasa hii ndio kitu cha msingi. Si tumekuja, lakini kuna mavazi hizi harusi za mjini wanaita dressing code. Kuna vazi maalum. Utasikia harusi hii tutavaa huku, nafikiri mnatupia chochote. Tutavaa wote, wanaume suti nyeusi, wanawake. Yaani kuna mavazi, harusi zile za kifalme, yaani kuna mavazi maalum. Unaona? Sasa ukionekana hujavaa hilo vazi unaweza ukazuiwa getini. Hata bungeni kuna mavazi ya kibunge. Na mbunge mmoja sijui alitupia kitu gani kimini akaingia nacho akachomolewa akatolewa pale. Na hata kwenye ufalme kuna mavazi yanayohitajika. Mama ananiangalia anasema yes, ni magauni marefu mpaka wapi? Hapana, yako mavazi ya ufalme. Wasukuma wana mavazi yao. Wamasai wanao ya kwao. Na wanajua ili vazi la mwanamke huwa wanafunga hata zile rubega design wanazozifunga utasema huyu ni Korianga sijui nani. Kila mtu kuna staili za mavazi yake. Sasa mfalme, mavazi ya kifalme unayafahamu? Mavazi ya kifalme. Nani anaweza kaniambia mavazi ya ufalme wa mbinguni yakoje? Jamani, mavazi ya watu wanaenda mbinguni. Nani atajibu hapa? Mama, yakoje? Mbinguni, waenda mbinguni.
Vazi ni utakatifu.
Ni utakatifu, sio kitambaa kichwani.
Hapana.
Mavazi ambayo Yesu anahitaji ni utakatifu. Hebu tuone na mavazi mengine ambayo wafalme. Sasa anaposema utafuteni kwanza ufalme, kumbe tunachotakiwa kutafuta ni utakatifu. Anasema kwa kuwa Baba yenu ni mtakatifu na nyinyi mtakuwa watakatifu. Maana ya kuzaliwa mara ya pili ni kwamba, si wengine wanasema huwezi kuwa mtakatifu duniani mpaka ufe, lakini ukizaliwa mara ya pili uwezekano wa kuishi maisha matakatifu hapa duniani upo. Hata kama wengine wanajichafua, lakini wewe unaweza ukaishi maisha ya kumpendeza Mungu. Hicho ndicho kitu tunachotakiwa kukitafuta. Yaani kama kuna kitu unachotakiwa kutafuta kuliko hela, ndio hicho, utakatifu. Hebu tuangalie mavazi ya kifalme. Maana aliingia akakuta jamaa huyu hajavaa. Akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Naye akatekea, yaani akachanganyikiwa. Na watu Yesu atakaporudi tutachanganyikiwa. Anasema mfalme akawaambia watumishi, mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakuwa kilio na kusaga meno. Unaweza ukawepo kanisani ukafanya yote, lakini kama huna vazi, vazi, hata kushangaa ilikuwa kuwaje, na wewe ulikuwa unaimba kwa.
Ilikuwa kuwaje? Unaona? Sasa ndio maana kumbe jiulize, hivi mavazi ni yapi? Wakolosai 3:12. Wakolosai 3:12. Haya ndio unatakiwa kuyanunua. Hata siku ya mnada wakiyaleta, sisi unayachukua kwa wingi. Sawa? Kolosai 3 tuyaangalie ni mavazi gani.
Kolosai 3:12 Biblia inasema, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu,
Hebu tusomee mchungaji. Wateule.
watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema,
Sawa. Cha kwanza tuanze na hilo vazi la kwanza, moyo wa rehema. Unaona? Hilo ni vazi la muhimu sana. Linaitwaje? Moyo wa rehema, moyo wa huruma, moyo ulio tayari kusamehe wengine. Hivyo ndio vitu ambavyo unatakiwa. Lakini unakuta mtu yupo kanisani ana mabifu ya kutosha, mwalimu haongei, sijui nani hawasemi, akimpa mkono mwingine anakuepesha, akimuona fulani yupo basi anakatisha na njia. Moyo wa rehema. Mtu ana kesi za kutosha, ana visasi vya kutosha. Moyo wa rehema ndio vazi la msingi sana katika watu wanaoenda mbinguni. Ufalme wa Mungu ni wa rehema. Tutaona hapo mbele kidogo. Kitu vazi jingine, utu wema.
utu wema.
Mjasikia? Jamani, yule mtu mwema, yule mkorofi. Sasa vazi la mbinguni, utu wema. Fanyia wema, wala usichoke kuwafanyia watu wema. Hata kama hawajakurudishia fadhila, jua mbinguni kuna kitu kinafanyika. Vazi jingine,
Vazi jingine ni unyenyekevu, unyenyekevu na upole.
unyenyekevu. Unyenyekevu na upole. Hayo ndio mavazi tunatakiwa tuwe nayo. Unyenyekevu ndani ya nyumba, kwa baba, kwa mama, unyenyekevu. Sio baba akiingia ndio mnakoaga hivyo Masai. Hapo yani hata mpaka kuku wanajua baba kaingia ndani ya nyumba. Hebu nyamaza kimya. Unaona? Hebu tujaribu tuvae hayo mavazi. Hata kama kuna wale wenzetu wa Kuria kule. Anasema yani ukipiga mwanamke ndio naonyesha yani kwamba baba yuko ndani ya nyumba. Yani ni kama desturi. Lakini hivi ndio vitu ambavyo, na ukionyesha haya mavazi, ukiyavaa haya mavazi, sio kwamba we ni mgumu. Ndio desturi za ufalme. Kila ufalme una mavazi yake. Kuna jingine hapo?
Upo uvumilivu.
Uvumilivu. Unaona? Hayo yote ni sehemu ya mavazi yetu. Kweli hii dunia ina changamoto nyingi sana. Lakini kuna swali lolote hapo?
Nina nyongeza kidogo hapa mchungaji, kwa swali la mzee hapo.
Aongezee mchungaji.
Hii ni shida kubwa sana, hili vazi la mwisho hapa, unyenyekevu. Mungu anatamani kutubariki, lakini Mungu si anajua kesho yetu. Mungu anajua mwanzo wa maisha yako, lakini pia anajua mwisho wa maisha yako. Kuna mtu yuko mnyenyekevu hana kitu, lakini akishashika kitu ule unyenyekevu unakufa, unainuka kiburi, na Mungu anajua hicho.
Yeah.
Sasa wakati mwingine Mungu anazuia ili akuponye wewe, ili tu upate uzima wa milele, kwa kuwa anajua tu akikupa huu unyenyekevu unakufa.
Yeah.
Na Mungu kitu anachokitaka, anataka kitu kinachoitwa unyenyekevu. Uwe bilionea lakini uwe mnyenyekevu, uwe maskini wa kutosha Lakini uwe mnyenyekevu. Hiyo ndio kitu Mungu anatafuta.
Yeah.
Sasa shida kubwa ya wanadamu, wanadamu tuna shida. Hata tu mtu hana kitu, lakini siku hiyo labda amepita hapa na pale akapata labda kitu cha kubadilishia mboga. Siku hiyo majirani watapata shida.
Yeah.
Siku hiyo majirani watapata shida siku hiyo. Sasa Mungu anazuia vitu vingine ili sisi tupone, na wakati mwingine wanapewa wengine ili wafe wapotee kabisa. Kwa nini? Wakishamkataa Mungu, Biblia inasema hivi, kwa kuwa wamemkataa, kwenye akili zao wamemkataa Mungu, Mungu amewaacha wapotee kabisa, wafuate akili zao zisizofaa, wapotee kabisa. Kwa hiyo mtu anapewa vitu ili apotee kabisa, kwa sababu moyo wake umemkataa Mungu tangu hapo mwanzo. La pili, mchungaji, hapo hapo kwa sema la mzee pale, wakati mwingine tangu mtoto yuko tumboni, shetani anaona maisha yake, anaanzia pale pale tumboni, anayafunga maisha ya kwake. Anakuja huyu mtu anaokoka, lakini sasa tatizo lake, tatizo la kuokoka, anakiri kweli kuokoka, lakini hajaamua kuhama kutoka kwenye asili ya kuzaliwa kwake, na hicho kinakuwa kizuizi kwake cha Mungu kumbariki. Asante.
Amen. Mchungaji ametusaidia sana hapa. Yaani fuatilia haya mavazi. Kama ukiamka unavaga viatu, soksi, unajipulizia pulizia, hebu ukitaka kuingia rohoni hakikisha yavae. Wakati mwingine ni ngumu kumsamehe mtu, mwambie Mungu nisaidie, hili ndio nimelikosa, hili vazi, yani mimi kumsamehe mtu ni ngumu sana, naomba tu hii suti ya rehema unipe Bwana, hata mimi nipendeze kwenye ufalme wa Mungu. Ngapi wanaombaga maombi kama haya? Tunajifunza sasa. Hivi ndivyo vitu vya kuomba. Anasema tuendelea na mavazi. Mkichukuliana na kusameheana. Huu ndio ustaarabu wa watu wa ufalme. Ndio maana sasa tafuteni sana. Haya ndio tabia za ufalme. Tafuta hivi vitu viwe sehemu, mkichukuliana na kusameheana. Kuna kuchukuliana. Si mwingine mnamjua. Yaani yeye basi kama umchukulii utakwazika kila siku. Unaona? Mkichukuliana na kusameheana. Unaona? Anasema mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, sio hana sababu, unayo sababu, amekukanyaga kabisa, lakini unamchukulia. Anasema kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo hivyo na ninyi. Tumesamehewa mengi, si ndio jamani? Kama Mungu angeamua tutandike kulingana na yale ambayo tunayafanya, hakuna ambaye angesimama kama Mungu angehesabu makosa yetu. Lakini Mungu ni mwaminifu, ametusamehe mengi. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tufanye nini? Tusamehe. Hivyo vyote ndio mavazi. Zaidi ya yote, yaani vazi kuliko mengine yote, unalijua? Yaani jamani, si hata kuvaa tunaangalia siku ule mtoko, Sijui ni Christmas au ndio sikukuu, mwaka mpya.
Sema mwaka mpya.
Sasa kuna vazi ambalo yani hilo ni special, Zaidi ya mengine. Haya mengine tunataka kwenda shambani au tunataka kwenda wapi, unaweza ukalivaa, lakini hili ni zaidi ya yote. Najua ni vazi gani?
Upendo.
Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu.
Amina.
Kwa hiyo hakikisha ukivaa upendo ni vazi la muhimu sana kwenye maisha yako. Na sifa za upendo anasema, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndio mlioitiwa, katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Yote hayo ni mavazi ambayo kwenye ufalme tunatakiwa kuyavaa. Amani. Alafu watu wa shukurani. Mshukuru tu Mungu. Wengi ni watu wa kulaumu tu na kueleza manunguniko, matatizo. Lakini uwe mtu wa shukurani kwa mambo yapi? Biblia inasemaje katika ile Wathesalonike? Ombeni bila kukoma, shukuruni kwa mambo yapi? Kwa kila jambo, alafu furahini siku zote. Mbona mmenuna jamani? Chekeni basi. Yes, furahini siku zote. Yaani mimi nataka nikiingia kanisani kuta watu wanacheka cheka tu. Unakuta mtu amenuna, vipi? Nani? Hujui mahali ninapopitia wewe. Wala hatuhitaji kujua, lakini tumeambiwa furahini siku zote. Wewe ukiingia hapo mlango, anza kujichekesha. Sawa? Mambo ya kuja kutununia hapa kwa sababu tu mmekosa chai asubuhi. Huyu aliyekuwa anaandika furahini siku zote alikuwa wapi mchungaji?
Alikuwa kwenye changamoto ngumu sana.
Gerezani. Paulo, hii barua ilitokea akitoke, yuko gerezani anaandika. Wewe ungeandika machungu ya kutosha. Msione hivi, labda tu kwa sababu hamnioni hapa nilipo, sijala siku ya tatu leo. Lakini anawaambia furahini siku zote. Akaona ni kama wamuelewe. Sasa tena nasema furahini. Na upole wenu. Una mwingine akiwa hana hela utajua ni mchungu kweli. Anaunguruma kama simba hapo hivi. Sasa tunavyovitafuta jamani, sio tunaona meno yako tu kwa sababu kimechanganyia kwenye biashara yako. Pika, cheka, furahi. Nini? Leo nimepigwa, sijauza chochote. Namshukuru Mungu. Ndio maisha tunayotakiwa kuyaishi. Sasa hivi vitu ni ngumu sana kwa wanadamu. Ndio nasema tutafuteni sasa hivyo. Ndio kuutafuta ufalme, watu wa ufalme.
Amina.
Mpaka watu huyu ukoje? Mbona yeye ana amani tu kila wakati? Wenzake tumepigizwa namna hii. Wakute wewe ni wa tofauti. Kwa sababu ya nini? Wewe ni mwana wa mfalme. Hata mambo yabadilike, hali kila kona wanasema, mwaka huu tumekwisha. Nasema mmekwisha nyie. Sisi wa ufalme hatujakwisha.
Amina. Amen.
Ndege si mnawasikia tu ni chui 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 chui. Hapo ameshakula mpunga wa watu. Unaona? Na sisi tu, Mungu anajua tutakula nini, tutavaa nini. Anajua umepiga kazi hazijaenda inavyotakiwa wewe. Yuko anayeniangalia, yuko anayenitunza.
Amina.
Na hata ukiwa kwenye maombi yako, sio Mungu, yani ni shida kila wakati.
Amen.
Muelezee Mungu. Unajua unapomsifu Mungu ni huyu mtoto anajitambua, analeta vitu. Wengine wanafikiri wakilia sana kwa Mungu. Kuna kulia kwa kumfurahia Mungu. Lakini sio kulia kwamba yani umenilostisha Mungu. Yaani haya maisha mbona namna hii? Mbona napigika hivi? Usilie, cheka.
Amina.
Mfurahie tu Mungu. Ana enjoy. Unajua kuna wakati Mungu anamruhusu tu shetani ili kumuonyesha show. Naona kwa Ayubu. Umemuona mtumishi wangu Ayubu? Umemuona? Anamlingishia shetani. Okay. Mungu akikupenda sana utakoma. Yaani ukuta una matatizo hayaishi. Ujue wewe ni kipenzi cha Mungu.
Amina.
Wengi wanasema Mungu amewaacha. Mungu akikupenda sana atajilingishia kwa shetani. Mawapi wewe? Chukua hiki na kile tuone. Akasema sawa shetani, nakuruhusu. Chukua watoto, chukua mali zote, ng'ombe. Ungekuwa wewe ungefanyaje?
Yule mama nani akasema, we mkufuru Mungu heri ufe tu. Maisha gani? Si ndio hao wengine wanasema na wokovu heri niache tu, niende tu huko duniani. Huko duniani kuna nini cha maana? Nenda utawakuta wa duniani watakunyoosha. Heri niende tu kwa waganga, nimeomba nimeomba. Wewe wafuate. Kifika tu nakwambia vua viatu. Maana yake tunachukua kila kitu. Nenda usigeuke nyuma tena. Hapo na akili yako yote wameikoma. Unaona? Lakini tunapokuja kwa Mungu, hebu tujiachie.
Amina.
Mungu wetu anatuwazia mambo makubwa sana, mambo ya ajabu sana.
Amen.
Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, hayo mengine yatajileta yenyewe, yatajileta yenyewe. Mimi ninaposafiri, mfano mwezi uliopita tulienda Dodoma, huwa naangalia kwanza kwenye frequency zangu. Je, ni Mungu? Nikijua ni Mungu basi najua Mungu huwaga hakimshindi kitu. Tulipokuwa tunaenda Dodoma, nikawa mpaka siku ya mwisho sijui hata tutalipia nini kwenye gari. Hii kuja trip hii ni kama milioni 2, usione Costa inakuja na kurudi. Na sina hata ya kuanzia. Madereva nikamwambia nendeni hiyo advance nawapa baadaye. Sasa nimetulia na hivi sasa ndio inatoka wapi? Lakini nakumbuka ni Mungu kasema. Basi kitu mchungaji akikwambia nenda kalete hiki, utabishabisha kwamba itakuwa, unajua amesema, anaelewa kwa nini amesema. Unaona? Na mimi nikasema Mungu amesema. Haya, kasubiri. Jioni usiku kwenye saa 3 ndio najiandaa kuondoka nirudi nyumbani. Kuta ngongongo, mtu amekuja na hema. Ameshusha kama 600,000 hizi hapa. Sasa hizi si ndio za kuanza nazo tuweke mafuta. Akasema asante Mungu. Akasema wewe, yaani ungechelewa chelewa Mungu angekutandika. Nenda na amani. Imenisukuma sana, imenisukuma sana. Nikamwambia hujui kulikuwa na mechi gani inaendelea mbele. Yeah? Basi madereva uko wapi? Mbona mnachelewa? Mzigo huu. Chukua. Ndivyo jinsi safari zote. Cha kitu mimi ninachong'ang'ana, je, Mungu yupo kwenye hii safari? Maana hata ungekuwa na hela kiasi gani useme naenda, hizo kona unazijua za Bukundi, kuna milima mingine hata ukiangalia ni sisi tumepita au tumepitishwa. Unaona? Kwa hiyo utafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Hiki ninachokifanya Mungu yuko pamoja na mimi. Ni mpango wa Mungu kweli mimi niwe hivi. Eli ufunge siku 7 unauliza mapenzi yako Mungu ni nini? Kama kuna kitu cha kukitafuta hapa duniani ni kuyajua mapenzi ya Mungu.
Amina.
Alafu hicho sasa kifungo cha upendo ni cha muhimu sana. Upendo. Wengi wanafanya huduma, wengine ni watumishi au wanafanya shughuli za hawapendi. Yaani analalamika, ananung'unika. Nikwambia mimi nina enjoy. Yaani mfano hapa niko out. Yaani nikiwa kwenye injili. Yaani najiona ni kama niko beach kule kuogelea. Yaani kwa sababu nini? Ndio kitu Mungu alichoniitia. Unaona? Kuna wengine kutoa kwao, yaani anasikia raha. Akifanya jambo ametoa. Mimi mama yangu mzazi kule Mbeya, yaani raha yake mazao yawe ndani. Kila mgeni anakuja huwezi kutoka bila karanga. Nilimuomba nilimie shamba kule Mbeya, nikapata karanga za kutosha. Sasa mwanangu zimeisha zote, si wewe ujaja. Kwa nini? Kila anayekuja lazima. Wakati tulikuwa tunamuita RTC. RTC. Yaani yeye kutoa kwake, mtu akija atoke bila kitu ndani ni kama ametenda dhambi gani?
Ni Mungu amemseti namna hiyo. Unaona? Na Mungu utashangaa hapungukiwagi. Hiki kikitoka unakuta hiki kimekuja. Kwa hiyo kuna kitu Mungu ameweka ndani yako kwa ajili ya kufanya hivi.
Amina.
Usije ukaanza kunung'unika, kulaumu. Fanya kwa upendo.
Mm.
Na unapofanya usisubiri watu waseme asante, nashukuru sana. Kuna wengine hawasemi, lakini mbingu kuna kitu umeingiza.
Amina.
Sasa hayo ndio mavazi ya kuvaa kwa watu wa ufalme wa Mungu. Moyo wako uweje? Ni vitu vya namna hiyo. Alafu kitu kingine ambacho Mungu anakitaka, kila ulicho nacho mpe yeye. Sadaka ya kwanza ni huo mwili wako. Mungu anautaka. Katika Warumi 12, soma ule mstari wa kwanza na wa pili. Kwenye eneo nilikuwa nazungumzia habari za mavazi, tumeyaona. Alafu kwenye eneo la umpeni huu, umpeni ili kupata ufalme. Maana kuna wengine nasema ili upate uponyaji leta sijui nini, leta hiki.
Anasema katika Warumi 12 mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Unaona, itoeni miili yenu. Ukiamka sema, Mungu, huu ni mwili wako, uko tayari kufanya mapenzi yako yote. Hebu tuone mfano wa huyu mtu kwenye Mathayo 19 mstari wa 16. Mathayo 19:16. Na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Akamwambia, kwa nini kuniuliza habari za wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri. Akamwambia, zipi? Yesu akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akamwambia, hayo yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo, ukawape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Yule kijana aliposikia neno lile, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Yesu alikuwa na maana gani? Uuze kila kitu ukawagawie huko maskini? Kuna kitu alikiona kimekosekana kwa huyu kijana. Alikuwa na ubinafsi. Unaona? Ana ubinafsi. Hajui kwamba chochote alicho nacho ni kwa ajili ya Mungu. Mungu anaweza kakihitaji wakati wowote. Sisi tumemtunzia Mungu hivi vyote tulivyo navyo. Anasema Yesu akawaambia wanafunzi wake, amini nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Nimelisoma hili andiko kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Tajiri. Mungu anapomzungumzia tajiri ni nani? Naomba hiyo Biblia. Basi kaka. Huyu kwenye hiyo Biblia yake ni tajiri. Ana mamlaka naye. Anaweza akanipa au asinipe.
Unaona? Kwa hiyo mtu tumeanza cha kwanza cha kutoa nini? Ni huo mwili wako. Asubuhi nilisema jamani, tuamke tukutane saa 11 asubuhi hapa kwenye maombi. Nikajikuta niko mimi na mama. Kwa sababu nini? Na watu miili yao hawataki kuitoa. Kabaridi ka asubuhi kale na blanketi. Unasikilizia tu kwenye masikio wala hakubali. Umelala. Unaona? Ni sadaka hiyo kwa Mungu, huo mwili wako, kwamba wewe mwili acha kulala. Hebu ongea na baba yako. Unaona? Vyote hivyo ni utajiri. Usije ukafikiri utajiri mbinguni wanaona kama tunavyoona. Ukisoma kitabu cha Ufunuo, anasema unajiona tajiri, lakini mimi nikikuangalia nakuona kwanza huko uchi, hata nguo hujavaa. Unaona? Sasa namna Mungu anavyotuona, kuna kakitu unako, lakini ndugu, mtu asipite karibu nacho. Unaona? Kwa hiyo Mungu anachokitaka ni kwamba vile alivyotupa ni utajiri wetu tulio nao. Chochote alichokupa unakitumiaje kwa ajili ya Mungu? Chochote alichokupa unakitumiaje kwa ajili ya Mungu? No. Anasema wanafunzi waliposikia walishangaa mno wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana katika ulimwengu tulio nao, ujue kila kitu ulicho nacho ni kwa ajili ya Mungu.
Amina.
Akikihitaji unampa. Kwa hiyo tuko hapa duniani kuyafanya mapenzi ya Mungu. Huko ndio kutafuta ufalme wa Mungu kwanza, kwamba Mungu nakutanguliza wewe, chochote ulichonipa. Ndivyo hata Ayubu, Mungu wakati anajivunia wakachukua vyote, Shetani akakata rufaa, akasema hapana, gusa ngozi yake kwanza ndio kitaeleweka. Hapo hajasikia maumivu vizuri. Akagusa ngozi yake tena, majipu kutoka utosi mpaka unyayo. Lakini majibu aliyoyajibu Ayubu mimi ndio nayoyaangalia, siangalia yale mateso yake, maana Mungu atahukumu mawazo tunayoyawaza. Mungu huwa anasikiliza. Hata mnaponiangalia hivyo, Mungu anasikiliza. Huyu naye kutoka mjini anatuambia nini? Hivi anaelewa maisha tunayoishi? Hivi anajua nyumbani nimetoka. Mimi siko. Mungu ndiye anahukumu kesi. Ayubu cha kwanza alisema nilikuja uchi, nitarudi uchi. Yaani ndio standard ambayo alikuwa anajiona hapa duniani, nilikuja na suti ya Mungu na ndio nitakayorudi nayo. Yaani wewe chukua kila kitu, lakini mimi nitakachojitahidi nibaki na huyu aliyenileta.
Amina.
Akaja tena jingine anasema tupate mema tu, hata mabaya tusiyapate.
Yaende kwa nani?
Yaende kwa nani? Jamani, hivi kweli ni kauli ya kuongea hiyo? Mungu wakati watu sasa, kwa nini nipate mabaya? Lakini Ayubu anasema sinayo hapo, yaje tu. Alafu Yesu anasema kabisa, kila jaribu ni saizi yako. Usiseme yani mwenzenu yamenizidi, ni uvivu wako tu. Kila jaribu ni saizi yako, acha uzembe.
Amina.
Yaani ukikuta mateso yameongezeka, sasa yes, ninayamudu. Ndivyo Biblia inavyosema.
Amina.
Anasema na kila jaribu lina mlango wa kutokea. Litatoka leo, kesho, mimi sijui, lakini uko mlango.
Na ukiona mlango unachelewa, sema Mungu atadirisha basi. Lakini ukae ukijua ya kwamba kitatoka tu.
Amina.
Unaona?
Mm.
Alafu mateso ni sehemu yaje tu. Yesu alisema duniani ni rapture. Alisema mnayo dhiki, lakini relax, mimi nishashinda.
Mm.
Kwa hiyo mechi yoyote inayokuja kwenye maisha yako, ushindi umeshapatikana.
Mm.
Kwa hiyo wala isikusumbue. Tayari yupo ambaye ameshinda. Sijui ili sijui kama nitashinda, nitashinda.
Mm.
Hata kitokee kitu gani, mimi ni mshindi.
Amina. Amen.
Ayubu imani yake ilipitiliza. Akasema, mimi ninachojua mtetezi wangu yu hai. Hata kama nikifa tutaonana ng'ambo ya pili.
Mm.
Unaona?
Mm.
Hata kama ninakufa, lakini ng'ambo ya pili kuna ushindi mkubwa.
Mm.
Kwa hiyo kuutafuta ufalme wa Mungu lazima ujue unaitwa ufalme wa milele. Ya kwamba hata hapa kama duniani nikikosa, huko naenda ng'ambo nyingine, huko nina taji za hatari.
Mm.
Lakini sio mpaka Mungu fanya kitu ili watu wanione, wajue ya kwamba wewe ni Mungu. Wajue wasijue, bado Mungu wangu atabaki kuwa Mungu.
Amina.
Nikwame nisikwame, bado Mungu atabaki kuwa Mungu.
Mm.
Kwa hiyo usije ukaanza kujihukumu na kujilaumu kwa sababu tu ya mambo fulani fulani. Tafuta ufalme wa Mungu.
Amina.
Ni ufalme wa milele. Wengi wamekwazika kwa sababu nile nini, nivae nini, kwa nini hiki kiko hivi na hivi. Anasema hayo ni ya mataifa. Lakini sisi tutafute ufalme wa Mungu na haki yake. Kwamba Mungu, niko hapa duniani kwa kusudi gani? Kwa nini ninapitia changamoto kama hii? Mwingine Paulo akasema, Mungu, kwa nini hiki kijumbe cha shetani kinanidunda hivi? Paulo huyu aliyeandika vitabu vyote huku huku kote, kijumbe cha shetani kilitumwa kikamtandika. Hivi ni mwiba gani alikuwa anachoma nao?
Wanatheolojia wengi wanasema Paulo alikuwa na vidonda vya tumbo.
Jamaa. Hao wanasema, lakini Biblia haijasema chochote.
Haijasema.
Yenyewe inasema kimwiba. Ni kwamba chochote ulicho nacho kimwiba kisikusumbue akili, kisikufanye ndio yawe mawazo yako tu.
Mm.
Lakini akasemaje Paulo? Akasema nimeomba mara tatu, nashangaa bado kimeng'ang'ania. Pomuuliza Mungu akaniambiaje? Neema yangu ya kutosha. Unapokuwa dhaifu ndipo ulipo na nguvu. Kwa kuna udhaifu mwingine Mungu anaweza akauruhusu. Haisubiri mpaka Mungu akwambie hivyo, sio neema. Udhaifu mwingine kwa ufiatua uondoke. Ni kishetani tu kimekaa, hakitaki ufanye kusudi la Mungu.
Mm.
Lakini kwa Paulo kuna neema iliachiliwa ambayo ilikuwa inamuongezea mafunuo, inampa kufunga. Kuna wengine singekuwa changamoto hata hapa tusingemuona kusikiliza. Na mwingine amekuja tu, nataka nionane na mtumishi, huu mwiba unanitesa. Sasa Mungu wakati mwingine akitaka akupandishe viwango fulani, ufike pale anapotaka ufike, anaruhusu miiba fulani. Kwa hiyo angalia, Mungu atakuelekeza. Utashangaa tunamuona Sauli alipotelewa na punda, kumbe ndio anampeleka kwenye nafasi yake. Kwa hiyo changamoto zinapotokea kwenye maisha, usiwe mtu wa kulaumu na kunung'unika. Tafuta mapenzi ya Mungu.
Amina.
Wazi kwamba kwa nini Mungu anatumia mafumbo sana kiasi ya kwamba wengine tunapata tabu ya nani, kwa nini asinyoke tu moja kwa moja tupate urahisi wa kunani? Kwa nini anatumia mafumbo sana? Ni kwa nini anatumia mafumbo sana? Na katika somo lako ni kama sehemu nyingi nimenigusa binafsi, nikawa sijui unanifariji, nikawa nimeona kwa sababu mimi mojawapo nina tatizo.
Ndio.
Na hiyo bado umeelezea kwamba ni mapenzi yake kufanyika hivi, labda nikawa niko hivi. Sasa hebu ninaomba nisaidiwe hapo kidogo kwamba ni kwa nini Mungu anatumia mafumbo, anatupa shida mpaka tupate watu wa kutufafanua kama wewe sasa hivi hapa asingenyoka tu jambo kama jambo ili tupate urahisi wa kuelewa.
Mchungaji nisaidie.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Anyway, tunaweza tukasema Mungu hatumii mafumbo, lakini pia tunaweza tukasema Mungu anatumia mafumbo. Kile ambacho tunakihitaji sisi wanadamu ni kuingia katika yale mavazi ambayo Mungu anayataka tuingie. Kwa nini? Biblia inasema hivi, mtu wa tabia ya mwilini au mtu wa tabia ya mwilini hawezi kuelewa chochote kuhusu Mungu, ila mtu wa tabia ya rohoni anayafahamu yote na yale mafumbo ya nani? Ya Mungu anayafahamu. Isipokuwa mtu wa tabia ya rohoni, yeye hatambuliwi na mtu, sio na Mungu. Sasa amebadilika pale, sio so. Wewe ukiwa wa rohoni, sisi hatuwezi kukutambua, lakini Mungu anafanya nini? Sasa wewe utayatambua mafumbo ya Mungu kwa sababu Roho Mtakatifu atayaleta kwako. Kwa hiyo naweza kusema kwa lugha nyepesi, Mungu anataka tuwe wa rohoni ili tuweze kuyatambua maneno ya kwake. Maana nje ya rohoni tutasoma, kwa kweli tutasoma vizuri Biblia. Kuna watu wameiweka Biblia kichwani lakini hawaiishi Biblia. Sasa Mungu anataka tuishi Biblia kwa kuyatambua hayo mafumbo, na ili tuyatambue lazima tuwe wa rohoni, kwa sababu yeye mwenyewe ni wa roho.
Hata Yesu walimuuliza hilo swali unalouliza. Sasa kwani unaongea na watu kwa mifano? Mara huo mpanzi alitoka kwenda kupanda. Sasa hatujakuelewa. Sasa hata nyinyi mnashindwa kuelewa. Sasa kwa nini anasema ninaongea nao kwa mifano ili wasikie lakini wasielewe. Naongea kwa password. Unaona? Hata simu yetu kwenye M-Pesa nani simu nani kila mtu anajua password yake kwenye M-Pesa yake.
Kila mtu anajua namba yako ya simu.
Namba ya simu si unaificha
Ndio. Nimeficha na naijua.
ili wasije wakachomoa.
Chomoa, sawa sawa.
Sasa vile vile ufalme wa Mungu ni hazina iliyositirika. Kuna siri ya uhakika wa mwanadamu kule. Ukiujua ufalme wa Mungu hapa duniani, yani utaishi kwa raha sana sana. Kwa sababu nini? Siri ya Mungu, ulimwengu wa roho ni siri. Sasa upo upande wa shetani, upo upande wa Mungu. Na ukishajua vitu vinavyoendelea rohoni, wewe ni tajiri. Tunasikia mafrimason tena wameniandikia message moja.
Sawa sawa.
Nilipofika tu hapa nikakuta 666. Sisi tunataka ujiunge, sijui nitaka nawapigia simu. Niwaulize. Wana utajiri wao ni kwa sababu gani? Shetani amewapa siri. Unaona? Hata Yesu tu alipofika duniani, Freemason walimfuata. Una habari? Soma Mathayo, anasema, hey, piga goti tu, unaziona zile gorofa, unaona yale majumba, unaona vile, tutakupa. Ambia acheni ujinga, ninamjua miliki ulimwengu wote. Huyo ndio wa kuabudiwa peke yake. Unaona? Na sisi tunapomtafuta Mungu, tena amesema katika Yeremia 29, mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo ya amani na tumaini kwa siku zenu za baadaye. Ila msifikiri kwa sababu ninawawazia mawazo mazuri basi mtapata kirahisi. Mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, kwa bidii, ndicho mtakaponiona. Muulize Danieli. Ilibidi aingie kwenye maombi ya kufunga, na ameshaambiwa miaka 70 mwisho wa utumwa, lakini akashangaa bado vitu haviendi. Alipokuwa anaendelea kufunga na kuomba, ndio Mungu akaanza kumfunulia. Malaika akaja, anasema, Daniel, mtu upendwaye sana. Yuko kwenye maombi, Ambayo hakujua hata mwisho wake utakuwa nini. Danieli, mtu upendwaye sana, nimekuja nikupe ufahamu. Kwa hiyo ufahamu ulitoka juu ndio kumfunulia mambo. Unaona? Akaanza kumpa maelekezo, hii dunia inakaakaaje, kuna kitu, kwa nini Mungu amechelewesha hiki, kwa nini hiki kiko hivi na hivi. Kwa hiyo kumbe mafumbo sawa ni sehemu ambayo ulimwengu wa roho unafanya, maana ni vitu vya thamani sana. Mtu ni roho. Unajua dhambi ndio ilitutenganisha na nani? Na Mungu. Kwa hiyo kadiri tunavyomtafuta Mungu tunarudi kuona kusudi la Mungu hasa ni nini, lengo la Mungu ni nini, ndio vitu vinaanza kufunuliwa wazi. Kwa hiyo anatafutwa kwa bidii, maana ndio mfumo ambao ameuweka kwamba una changamoto, una matatizo, mtafute. Ukikaa tu hivi hivi na lugha zake anaongea kwa mafumbo. Ndio maana hata ndoto kwani zinakuja zinanyoka, unaota mpaka unanitafuta, uko wapi mtumishi? Kuna ndoto imenichanganya akili yangu. Unaona, tukikutana ndio Mungu anafunua hicho kitu. Unasema leo siri siri, kwa nini hii ndoto imenifadhaisha kila siku? Ni nini kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho? Basi kile unapoonyesha bidii ya kutafuta, ndipo mambo yanaanza kufunuliwa kwako. Kwa hiyo mafumbo au Mungu kujificha ndio asili yake. Ili umpate ni lazima umtafute. Na anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa gani? Yeye anayo maarifa, inabidi utafute. Ndio maana akasema utafute. Kinachotafutwa si kimefichwa. Na kuna sehemu nyingine anasema ufalme wa Mungu ni kama hela iliyodondoka, pekua magodoro, funua kila kona. Sehemu nyingine anasema ufalme wa Mungu ni kama madini kule Mererani wanachimba Tanzanite, ukiwaona mpaka utahurumia, wamechafuka mpaka vinyago, wanaifuatilia nini? Jiwe liko wapi? Na anaweza achimba hata miaka 10 halioni hilo jiwe, lakini anafuatilia nini? Ufalme, kile kitu cha thamani. Sasa ndivyo ulivyo ufalme wa Mungu. Tunavyoutafuta tunatakiwa tuutafute kwa bidii. Kwa hiyo kwa swali lako ukijikuta una swala lolote linahitaji bidii, kuna kitu Mungu anataka ufanye. Ndio maana ukuta watu mpaka wakati mwingine anasema nafunga kwa ajili ya hili jambo, nataka nijue Mungu unasemaje. Sasa hiyo ndio inazidi kukupa mafunuo zaidi na zaidi na zaidi.
Na hapa kidogo mtumishi, nimekuelewa. Sijui kama bado kuna nafasi niulize na swali moja.
Ehe. Uliza.
Sijui swali, mimi naweza nikasema katika somo hili nimekaa nimefikiri nikamwona Ayubu. Ayubu kwenye akili yangu nikaona kama Ayubu ni kama sijui alipendelewa kwa sababu ya kuelewa.
Ehe.
Unaweza kukubaliana na mimi kwamba watu kama Ayubu wenye kuwa wajasiri mpaka hali ile aliyoipata akawa na majibu ya namna hiyo ya kijasiri, unaweza kumpata mtu wa leo, unaweza kashtukia hata kanisa zima hapa asipatikane mtu wa mambo wa kujibu maswali kama alivyokuwa yuko mjasiri kama Ayubu.
Yeah.
Unaweza kukubaliana na mimi?
Asante, labda nikusaidie mchungaji.
Sasa
Bwana Yesu asifiwe. Labda nisamehe nisimame mchungaji.
Sema.
Njoo kati ya kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli kama mwenzetu anavyosema au mwanafunzi mwenzetu wa darasa, hili ni darasa zuri sana.
Yeah.
Lakini kwa sasa wakati mwingine inaweza ikawa vigumu kumpata mtu wa aina hiyo, wa aina ya Ayubu, kwa sababu ya ile hali ya watu kutopea maisha yao kwa Mungu. Kwa mfano kwenye andiko tulilosoma la Warumi anasema itoeni miili ya kwenu, sio? Mchungaji akatolea mfano tu leo tu asubuhi. Leo tu asubuhi tu. Jana pale alisema tutakuwa na ibada saa 11, si ni kweli? Lakini mimi nilikuwa hapa saa 9, hakuna mtu amekuja. Amekuja mzee Kariuki hapo na mke wake na mchungaji baadaye, ndio tukamaliza hapo hapo.
Unanielewa sawa sawa? Sasa hii inatokana na kujihurumia. Sasa Ayubu hakujihurumia chochote. Alisema hapa mchungaji, ingelikuwa ni wewe watoto wafe au mimi watoto wafe, yaani huyu Mungu na akae kwanza pembeni, nimwangalie kwanza sangoma pale, nijue kwa nini watoto wangu wameondoka hivi. Si ni sawa? Lakini Ayubu vile vitu havikukamata moyo wa kwake. Kilichokamata moyo wa Ayubu ni Mungu peke yake. Hivi vingine vilikuwa kama vitu vinavyozunguka moyo wa Ayubu, Mungu akiwepo. Mungu amekamata moyo, vingine vinazunguka tu hapo basi. Lakini kitu kilichokamata moyo ni Mungu. Kwa ondoa vyote kabisa vilivyopo, lakini niachie nani? Maana nilitoka uchi na mimi nitarudi. Alikuja hana mtoto, atarudi bila. Si unanielewa sawa sawa? Amekuja hana ng'ombe, hana chochote, atarudi hivyo hivyo. Kwa kilichokamata, kilichotakiwa kikamate mioyo yetu, kama alivyosema somo letu, ufalme wa Mungu tuutafute, ukamate mioyo ya kwetu, vingine vitatuzunguka tu, vingine vitakuwepo tu, Mungu atavileta tu vingine. Vingine Mungu atatupa siri za kwake ikiwa sisi tunaenda hivi. Wewe ukiwa na mahusiano na mimi, kuna siri nitakupa siri zangu, na kama haupo nitakupa chochote. Siwezi kukwambia vitu vyangu, sio? Lakini tukiwa watu wa karibu, kuna vingine hata nisikwambie, utavijua tu.
Yeah.
Jamani sawa?
Amen.
Jamani sawa?
Amen.
Lakini kuna vingine sasa unahitaji nikueleze, na kwa kuwa ni mtu wa karibu nitakueleza kila kitu. Asante. Asante.
Akamwambia Ibrahim, nimfiche Ibrahim jambo hili? Ndio maana alikuwa anataka lakini nimfiche. Unaona? Kwa hiyo Mungu kadiri unapokuwa karibu naye ndio anazidi kufunua siri. Alafu kama nilivyosema tangu mwanzo, tuwe watu wa shukrani. Tusimlaumu Mungu kwa chochote. Kikitokea mwambie, hata kama una maswali kichwani muulize Mungu, hivi hili linanifundisha nini mimi? Unaona? Kwa hiyo hiyo itakusaidia sana sana katika ulimwengu tulio. Shida tulionayo makanisani, tumefundishwa sana, pokea, fanikiwa, hiki. Sasa mtu amekuja kichwa chake kinaona. Sasa likimkuta hii mambo duniani mnaoziki hawafundishi. Ukijua yapo nasema okay, ni sehemu ya maisha, lakini mimi na mahusiano yangu na Mungu kwanza ndio yaniongezee. Yaniongezee kumtafuta Mungu zaidi. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana katika kutafuta ufalme wa Mungu kwanza. Mahusiano yako na Mungu yani yaongezeke. Basi Mungu awabariki. Nitaenda kuomba kwa ajili ya somo hili ili liwe baraka kwako. Baba, asante kwa upendo wako wa ajabu. Asante kwa ajili ya watoto wako. Tumejifunza mengi. Endelea.